Sasa we nyinyi ma DCI mnafuatanga hizi makesi za wauaji, hata kama unafanya investigation, umejua umepata mtu ako na makosa, shoot and kill. There's no need for more information. There's no need. Shoot and kill. Ukipata na makosa, shoot and kill. I saw Simeon Baker and Brian Zabran. I don't know. It's a newcomer. It's a Brian. Nimeona wako Kimilili. Wamefanya kazi safi kabisa. But makosa wamefanya, the way they are walking, they don't have silaha, wanatembea tu na rungu. I want to advise you people, hao wanafanya hizi kazi ma loyalty test. Hawa watu they don't care about you. They can kill you without bearing anything. So ukiamua mnafanya hii kazi, hii kazi ni risky. Me, this is just my advice. Hii kazi ni risky. You need to protect with a silaha. Sio kama Brian niliona jana, we Brian yeye huyu anaitwa Brian, Brian reality show. Yeye amerusa, amechukua panga akarusha kaacha. Sasa amepea Simeon kazi ngumu, Simon kazi ngumu kabisa. Hmm? Mtu unajua, mimi tuseme mimi ningekuwa hapo ningepotea, ningeenda na wawili to make it worse, huyu DCI watu umekuwa nayo watu tano hivi, bado unapiga mtu na mkono na kuna bunduki, weka kila mtu chini, mguu risasi ya mguu, tap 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 tap, yeah. Mtu umepata ameua msichana, ameua msichana na akatoa kidney surely. Ongezeni security please. Ah, mimi sitaki mkufe, maanake mkikufa mimi siwezi hiyo kazi yenu. Mimi but I'm here to advise you. Mimi siwezi hiyo kazi yenu. Mimi imenishinda. Wacha ni deal na hizi cases za nini hizi zinaletewa, lakini hiyo kutembea kutafuta magaidi my friend, ah, hiyo imenishinda. Na Yesu nikuja nitoe hapa, na mimi nikitoa, mkinitoa hapa, shoot and kill. That's the only thing. Hakuna mambo ya kubembeleza mtu. Shoot and kill. Hata even without those more information, shoot and kill. Hmm? Dangulo, ule mama ameua mtoto, amechukua panga akaweka hapa kwa ule mtoto, kanyaga hadi mtoto amekufa. Mtu kama huyu bado utamshika tena unamwacha. Dangulo, mtu kama huyu utamshika tena unamwacha kweli? Is that right? Kumbuka vile alifanyia brother yako, uzuri yako muoa, but sijui kitu tena alimfanyia kitu gani. Mtu kama huyu unamshika tena unamwacha. Mimi nilijua ile siku mlikuwa na huyu mama pale, nilikuwa najua umemaliza huyo mama. Sijui alitoka awaje, sijui imekuwaje, sijui amepona aje, na huyu mama anakimbia kama ndege. Potea! Anakimbia kama mjambazi. Sijui hizi pesa anatafuta na anafanya nayo nini, na baada amezidi tu hapo kwa msituni. Unapata mtu anafanya kazi ya ugaidi more than 10 years ama 5 years na anapata pesa mingi, na bado over 15 years bado anafanya tu hiyo kazi. Wengine wanatafuta tu kifo kivyao, wanatafuta tu kifo. Sasa Dangulo, wherever umepata huyu mama, make sure mtembee na polisi na bunduki. DCI tembea na DCI na bunduki. Msipotembea nayo, huyu mama atakushoot. He will kill you. This is my advice and I'm going to call you, tell you this thing live on camera. This mama atakuua, atamuua moja yenu.
By the way, yule msa mdogo mdogo ameenda wapi? Mimi sasa sijui yuko wapi. Alikufa nini? Hata kama amejificha, amejificha muda mrefu sana. Lakini ameua watu wengi, maybe anawaona kwa usingizi. Ameua watu wengi sana. Lakini anafanya kazi safi. So that kule just hapa to advise you that you need to have a strong security. That's all. Hakuna haja tuongee mambo mengi. That's all. Subscribe this YouTube channel if you have not yet subscribed. That's the only way you can support this our YouTube channel or this our mission. Subscribing, subscribing, just subscribe. Mr. Simeon, Mr. Simeon 254.